Idadi ya wanafunzi waliopata alama zinazowaweza kujiunga na vyuo vikuu iliongezeka mwaka huu ikilinganishwa na ile ya mwaka jana. Akizungumza alipotangaza matokeo ya KCSE ya mwaka wa 2019, waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema hayo ni matokeo ya mabadiliko katika uendeshaji wa masomo nchini. Enoch Sikolia anaarifu zaidi.
I started by asking Kenyans to believe in the reforms that have been put in place,
Matamshi ya Waziri Magoha yaliashiria kwamba watahiniwa wa mwaka huu walikuwa wamefanya vyema ikilinganishwa na mambo yalivyokuwa mwaka jana.
That the overall performance of candidates has been increasing since we started reforming the system is a clear indication that the country is on the right track towards self-redemption.
Kati ya wanafunzi 699,706 waliofanya mtihani wa KCSE, watahiniwa 125,746 walipata alama ya C chanya hadi alama ya A. Hiyo ikionyesha ongezeko la idadi kutoka watahiniwa 90,377 wa mwaka uliopita. Idadi ya wanafunzi waliopata alama ya A pia iliongezeka kutoka 315 hadi 627 mwaka huu. Kwa mujibu wa Profesa Magoha, visa vya udanganyifu vilizimwa kabisa kote nchini. Magoha aidha alidokeza kwamba kulikuwepo na njia mpya za kisasa ambazo watahiniwa walijaribu kutumia kuiba mtihani.
Last year we had cases of collusion last year were 4,355. This year it reduced to 1,158.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.